Kupitia Insta story, Harmonize amelalamika sana na kudai kwamba hajawahi kupata hata dola moja ndani ya miaka 7 kutoka kwenye mziki wake. Yaani mziki wake haujawahi kumuingizia hata dola moja sehemu za usambazaji wa muziki. Yaani kote kule ambako unafahamu muziki unaenda, Harmonize hajawahi kupata hata dola moja. Yaani anazungumzia kwenye sehemu za usambazaji wa muziki. Lakini tunajua kwamba pia amesainiwa kwenye kampuni ya muziki. Kampuni ya muziki ni watu wanaohusika na usambazaji wa muziki. Tunaona hata pia Darasa amejiunga kwenye muziki, lakini Rayvanny baadaye na Diamond pia na yeye yuko huko muziki. Hili ni kampuni la usambazaji wa muziki, ambapo sasa kwenye Insta story Harmonize amesema hivi: I really need distribution company and a publishing company ASAP, haraka sana, please reach out to my team. Anasema kwamba anahitaji kampuni ya usambazaji na uchapaji haraka sana na awasiliane na timu yake. Sehemu ya pili, I know you can't believe this. I have never collected 1 USD from publishing all the music that I've been dropping over 7 years. Over 100 hit songs. Remember, I own that master, but I don't know who is collecting. Lord, I need them back. Remember, I have one child. I'm here for her future. I need good life too. I worked so hard to be here. Masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money like that. Akawatagi mziki hapa, akiwalenga hasa. You are responsible to show me a way to get all this. If you don't know, then I'm leaving in the morning. I will thank you for having me. Hapa anasema hivi, najua hutaniamini nikisema kwamba sijawahi kukusanya hata dola moja kutoka katika machapisho ya muziki wangu ambao nimekuwa nikiufanya kwa miaka 7 sasa. Ametengeneza hits zaidi ya 100. Kumbuka anasema yeye ndiye mmiliki haki zake za muziki, yeye ndiye anazimiliki, lakini hajui nani anayekusanya hela zake. Anasema sasa anazihitaji hizo pesa mapema, ana mtoto mmoja ambaye anamtegemea, kwa hiyo anahitaji kutengeneza future ya mtoto wake kwa kutengeneza maisha mazuri. Amesema amefanya kazi kubwa sana kufikia mpaka hapo alipo, mbali ya kupitia manyanyaso, masimango, matusi na kudhalilishwa, lakini leo mtu mmoja tu anakuja kuchukua hela zake kirahisi rahisi. Hapa muziki ndio ambao wamewalenga. Wao ndio wahusika ambao wanaweza kumuonesha njia kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kumuelekeza jinsi gani hela zao zinapotea, na anasema wasipofanya hivyo basi kesho asubuhi anaachana nao mapema tu. Anasema atawashukuru sana kwa kipindi alichokuwa nao. Sasa kumbuka tu kwamba Harmonize baada ya kulalamika hivi mapato hajawahi kuingia, lakini tunakumbuka hata pia kwa Rayvanny, nyimbo ya Tetema, pesa zote za upande wa producer aliweka Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna pesa zile ambazo alitakiwa kupata producer wa nyimbo ya Tetema, zote zile nyimbo, zile pesa zikawa zinaenda kwa Diamond Platnumz, ambapo hata Rayvanny na yeye kuna upande hapati maslahi mazuri ya nyimbo ya Tetema. Na malalamiko haya yamekuwa pande zote mbili, hata upande wa aliyefanya naye remix ya Tetema ambaye ni Maluma, na yeye amesema kuna namna fulani ambapo yeye alijitoa na akawekeza, lakini hajapata maslahi yoyote kutoka kwenye ile nyimbo ya remix ya Tetema. Hizi tuhuma zinamwangukia sana Diamond kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akimsimamia Harmonize tangu mwanzo wa maisha ya muziki wake, na sasa tangu atoke hapo hajawahi kupata hata dola moja, anavyodai yeye kwamba ni ndani ya miaka 7 mpaka sasa hivi hajapata pesa yoyote kutoka kwenye machapisho ya muziki wake huko kokote walikoyasambaza. Lakini kawalenga Ziki, wao ndio wataweza kusaidia hili kujua nani ambaye anahusika, kwa sababu ndipo wako chini ya mziki. Tuhuma zinamlenga moja kwa moja Simba kwa kuonekana yeye ndiye mpiga hizi pesa. Harmonize kaendelea kupitia Insta story, anasema tena, when I submit my music to the distributors, there is someone submitting on their publishing companies just like they own that, even that I have paid 600 million to get my master.
Anasema kwamba anapoenda kusubmit muziki kwa madistributor, lakini kuna watu wengine wanakuja kuchukua na kusubmit kwenye makampuni mengine kana kwamba wao ndio wamiliki wa muziki huo. Ameshalipa milioni 600 kwa kumiliki master ama kwa kumiliki ile hakimiliki. How you collect all my money? Anasema kwa nini mnakusanya pesa zangu zote? These niggas can do bad thing and keep smiling on your face na kukutangaza huna hela. Na acha basi muziki wenyewe mfurahi. Anasema yani hawa watu wanakuchekea usoni na kukwambia kwamba hauna pesa. Anasema basi ache tu muziki ili wafurahi. I'm sure hakuna producer yeyote anayepata publishing rights. Lol, they put it names and the producer and the composers of those songs. Lawama za maproducers zinahamia kwa wasanii. It's time to stop that. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Remember, I have to say this for future of all your favorite artists. Thank me later. Haya ndo maneno mazito ambayo ameandika Harmonize kupitia Insta story akizungumza mchanganuo mzima wa jinsi gani ambavyo hapati hata dola moja kupitia muziki wake. Nini maoni yako juu ya hili? Upande wa comment, dondosha comment yako. Hii ni EMP Digital.